KASACO TV, we make it happen.
Yes, wanasema familia bila kikao imekufa, na tulikuwa hatujafa, ndio maana kikao kimerudi. Ni baada ya siku mbili tatu tu hapa ambazo tulikuwa niseme nini, yani tulikuwa tumebreak kidogo. Kuna mambo hapa kati yalikuwa yanaendelea yakawa yamesababisha tukawa tumetengana kwa siku mbili tatu, lakini ndio hivyo kikao kimerudi. Welcome back ladies and gentlemen, it's another official countdown ya KASACO TV. Naitwa Raston Fojimme wenu, lakini niko na familia hapa. Tulikuwa tumetengana, sio kwamba tulikuwa tumeenda makundi. Kila mtu alikuwa ameenda kivyake. Jamani, karibuni, nimewamisi sana vijana vibaya mno.
Tumemisiana pia.
Mambo vipi?
Poa.
Nipo na Mr. Timberland, lakini pia nipo na Walker Style. 73 mwisho unakuwa umeua kabisa. Lakini Ushi Boy Fashion ndo jina pekee ambalo alinaga namba. KASACO nzima ndo jina pekee ambalo halina namba. Kwa nini hujaweka namba mwanetu?
Unajua kuna baadhi ya wale watu ambao tayari washaanza kuhisi kwamba kila ambaye anafanya kazi KASACO basi kuna namba mwishoni, zile kodi zile pale. Kwa hiyo nikahisi kwamba labda nikiweka kodi yoyote pale itakuwa yani tunatafuta kwa kodi. Nikaona hapana, subiri kwanza nijitenge kidogo ili mradi niwe tofauti kidogo na wanangu hivyo yani.
Au sio? 73 Walker, nini maana yake? 73.
Ngoja kwanza nijibu. Yeye sio kwamba eti hiyo namba haipo.
Aha.
Ila atakagi tu kuiongea. Sawa?
Imekaa kiroho
Yeye sio namba mimi. Sema tu yani yeye aamue tu mimi nitoboe au vipi?
au utafanya umbea?
Okay. Hiyo 73 mimi ni mtu ambaye yani shuleni nilikuwa napataga yani the first yani mfano tu yani
Wa kwanza mpaka wangapi?
wa kwanza tu.
Wow.
Sasa yani mfano ni matangazo kabisa wale ambao walifaulu.
Okay.
Wanajua tu ni fulani. Bahati mbaya ikatokea nikapata watatu. Yaani hizo namba hizo ni vitu ambavyo yani walinitupa mbali, ndio maana nikaamua kuziweka.
Basi ngoja tuishi nazo hivyo hivyo, yani tuishi na hizo namba hivyo hivyo.
Shine. Cause
Yes. Ni unadhani ni kitu gani kipya ambacho umejifunza au ambacho umekinotice hapa kati ndani ya hizi siku chache tu ambazo tulikuwa likizo?
Kuna baadhi ya yale maisha ambayo mtu tayari ushazoea kuishi. Sawa?
Yeah.
Kwa kukiwa kuna tofauti fulani ambao ukiwepo katika ile life ambayo unazoea sana kuishi, kwa kuna baadhi ya vitu lazima uanze kuvimisi. Yaani kwamba katika siku tatu hizi hapa ambazo tulikuwa hatupo pamoja, unajua sometimes tukikutana kuna baadhi ya zile moment ambazo zinakuwepo. Sometimes tunabadilishana mawazo, naweza nikawa na stress, yaani kwamba ukanitia moyo, vitu kama na hivyo, kama jinsi ambavyo maisha yetu ya kila siku.
Zile good times.
Sawa. Kwa hiyo katika siku tatu hizi hapa ambazo tulikuwa hatupo pamoja, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo kwa upande wangu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na vimisi, ule utani ni vitu kama na hivyo, ni vitu ambavyo nilikuwa sivipati kwa sababu mimi ni mtu ambaye sina watu ambao ni wa karibu ambao labda naweza kukaa nao, tania nao.
Hii sasa familia, yeah.
Umeona vitu kama na hivyo. Kwa hiyo sasa ina maana familia yangu yani vitu kama na hivyo ni kama ndugu zangu nyinyi, alafu katika siku tatu hizi hapa tulikuwa tupo pamoja, kwa hiyo ni vitu ambavyo nilivimisi sana kwa upande wangu.
Na unadhani ni kitu gani kipya umejifunza? Ni kitu gani kipya siku hizi mbili tu, kwamba kitu gani kipya umejifunza?
Kitu ambacho cha kwanza kabisa kwa upande wangu mwenyewe binafsi ambacho nimejifunza, kuna watu ukiwa nao unahisi kwamba labda sio muhimu kwenye maisha yako. Lakini baada ya wale watu kutoka kwenye yale maisha yako, sawa, au kutoka karibu yako, pia ndo unaanza kuona umuhimu wake. Kwa hiyo kuna muda sometimes nilikuwa nakaa, say brother Raston wapi, Walker wapi, umeona hivyo yani.
Unawaza mambo vipi hapa, yani mambo hayaendi.
Kwa hiyo kuna muda ule tukiwa tupo pamoja sometimes tunachukulia kwamba ni masiala, tunabadilishana mawazo, tunaelekezana baadhi ya mambo.
Yeah.
Lakini katika siku tatu hizi hapa hivyo vitu nilikuwa sivipati. Kwa hiyo nikaanza kuhisi kwamba kuna kitu nimekipoteza, kuna kitu ambacho inahitajika niwe nacho lakini sina. Yeah.
Walker, umemisi nini mwanetu?
kiukweli tumepewa likizo ya siku 3, sijakataa. Ila mimi hiyo likizo mimi sikukubaliana nayo. Ila niliamua tu kupiga simu nikasema mimi sitaki likizo.
Kwa ili yani kiroho uendelee kuonekana upo kwenye system yazo.
Kiroho.
Anyway,
Lakini kwenye hiyo likizo nilikuwa sikuoni, yani nilikuwa siwaoni in short, lakini nilikuwa na miss yale maneno yako ambayo waga unaongea. Sawa? Kuna zile karata zile ilikuwa imeandikwa sijui
Maneno yangu tena.
Hivi sadaka yako wewe ambayo unatoka kanisani ingekuwa ndo pesa ambayo ya bajeti nani mbingu, yaani wewe kabisa ungekuwa na pesa ngapi hapo?
Yeah. Yeah, ngoja tuanze na Ushi. Tuanzie hapo hapo. Ushi, hivi sadaka zako kama ndo itakuwa hela yako ya matumizi mbinguni, utaishi siku ngapi kabla ya kuomba omba?
Sidhani. Sidhani kama nikafikia stage nikawa omba omba, kwa sababu mimi na moyo sana wa kutoa.
Sadaka zinatolewa
Japokuwa siwezi nikamwaminisha kila mtu kwamba uwaga natoa vipi au sadaka zangu mimi nazitoa kwenye njia gani, lakini nina moyo sana kutoa. Natamani kwamba kile kidogo nilichokuwa nacho sometimes nile na watu wengine wale ambao na uhisi kwamba wana ule uhitaji wa kile kitu ambacho mimi ninacho. Unaweza ukawa unaishi na mimi na wewe ni rafiki yangu, lakini nikikuangalia yawezekana labda kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe huna uhitaji navyo kutoka kwangu, lakini tunaishi kama vile marafiki. Lakini kuna watu wengine ambao wana uhitaji na vile vitu. Kwa hiyo sometimes mimi ni mtu ambaye naheshimu sana kitu kama na hicho, na mimi natoa sana.
au si?
Ya hivyo yani. Kweli.
Yeah, Walker wewe sadaka zako sasa, yani ndo iwe bajeti ya matumizi yako mbinguni.
Lakini brother hapo, yani hapo unakuwa unakosea.
Utaishi siku ngapi mwanetu?
Sababu gani? Yaani mimi niliuliza, nilikumbusha tu. Lakini sijakwambia uniulize.
Sadaka hazitolewi hapa mwanetu. Hapa hamna sadaka inayotoka popote. Yaani huyu ni day one tu anaingia road anakuomba omba.
Hapana. Siwezi nikawa omba omba. Siwezi nikawa omba omba.
Yes, but mwaka unaisha, imebaki miezi kadhaa. Tuna mambo yetu sisi kama familia tumeyaplani kama kampuni na tumejipanga kwenda kuyatimiza vizuri, lakini ndani ya miezi 10 ambayo tumeishi, unadhani katika plani ambazo tulikuwa nazo miezi mitatu iliyobaki, miezi miwili iliyobaki, tutatoboa?
Of course yes, tutatoboa.
No, sizungumzi kama kampuni, kila mtu yani kwa nafasi yake kwamba okay, mwaka huu 2024 nilikuwa nimeplani labda nifanye hivi na hivi, mwaka umeisha, tutatoboa?
Mjibu huyu hapa ajibu kwanza.
Tutatoboa?
Ah, mtatoboa.
Kwa
Yeah.
upande wangu sina imani kama naweza nikatimiza kile ambacho moyo wangu unapenda.
Yeah.
Kwa sababu katika kila mwaka kawaida yangu mimi huwaga na plan kwamba mwaka huu natamani kwamba nifanye kitu fulani, kitu fulani. Lakini utakuta kwamba katika ule mwaka kulingana na jinsi ambavyo tunavyokwenda kumalizia, ukakuta katika kile kitu ambacho nimekiplan at least kidogo labda nimeishia kati au ndo nakaribia kumalizia lakini sitomalizia. Niwe tu mkweli, mimi sijai kuplan kitu kwamba mwaka huu nitafanya kitu fulani alafu mwaka kabisa ukaja ukaisha kile kitu nikawa nimekikamilisha, je kutokea.
Kwa hiyo project zinaenda hivi.
Yani unaweza ukakuta kwamba sometimes yani nikapanga kwamba nitafanya kitu fulani. Amini kwamba mwaka ukija ukiisha kile kitu kunabakiza tu kidogo kwa unamalizia mwaka mwingine unaofuata.
Yes, mi nachoshukuru kwanza mpaka dakika hii nimekuwa mzima wa afya, yani afya yangu haijakumbana na mgogoro wa aina yoyote, na expect hii hali inaendelea mpaka next year.
Yeah.
Na expect kabisa hiyo hali inaendelea mpaka next year. Mipango imekuwa imeenda, yani kwa mwaka huu nimeplani vitu vingi, lakini vitu muhimu vimetimia.
Ndio.
Yeah. Moja kati ya nilikuwa last year tulikuwa na agenda yetu hapa ya X ya Rudiwi. Hiyo tumeipush sana, nakumbuka familia huko nyuma tumeipush sana hii. Lakini ni moja kati ya kauli zilizofanikiwa kwa 100%. Hii kwangu imefanikiwa 100%, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo next year nitaviweka wazi ambavyo yani mpaka dakika ninavyozungumza vimeenda kabisa 100% perfect kitu mpaka unaona da, Mungu ataniua jamani.
Basi kitaalam tunasema kwamba ni congratulations kwa upande wako ya.
Yani Mungu ataniua jamani, si awabariki wengine kwanza.
Hivyo.
Na ndio maana mimi sikutaka kuongea.
Taniua Mungu na hizi baraka jamani.
Yani hizi baraka Mungu mbona awabariki kwanza wengine.
Yaani unapewa baraka kiasi kwamba unaanza kuchanganyikiwa.
Hii ni nyingi mpaka zinamwagika. By the way, tumesikitishwa pia kuna baadhi ya wapendwa wetu ambao tulitamani tuendelee nao, lakini ndio hivyo tena ya maisha Yameishia njiani. Rest in peace kwao. Kama kampuni nafikiri tunaona sisi wote tumefanikiwa kabisa, ligi mbili hizi pap za kibabe, za kishua, za ki-VIP. Hivi demand zinakuja nyingi, nafikiri sisi wote tunaona demand zinakuja nyingi, watu wamejitokeza kufunga mikataba na kampuni. Bana, shout out mingi sana kwako the boss mwenyewe Kashindi Baba Feza. Shout out mingi sana. Huna baya boss. Ni miongoni mwa watu ambao tunatamani sio tu kukuona mwaka kesho, miaka 100 ijayo tuendelee kukuona.
Amepoa. Yeah.
Yaani tunatamani mpaka miaka 100 inayokuja still bado tuendelee kumuona, kwa sababu tunakuelekea tunaenda kuwa moja kati ya lidude likubwa hivi, yani tunaenda kuwa dude moja kubwa sana namna hii. Ila anyway, mwaka huu umetufundisha pia vitu vingi kwamba maisha ni mafupi, yanaweza yakakutoka muda wowote. Kwa hiyo tushukuru ile dakika moja ambayo tunaipata kila siku ni ya kutumia kwa umakini sana. Ya, kuna watu, yani kuna mtu kabisa umemaliza kuchati naye leo, kusikia kesho hatunaye tena. Mpaka unashangaa mbona ghafla, lakini yote kwa yote bado tunaishi. Nafikiri Mungu anajua kwa nini tunaishi.
Yeah.
Oh, hivi ukiambiwa urekebishe kitu kimoja tu kwa mwaka huu kabla hujaisha, ukipata option ya kurekebisha sehemu uliyoharibu, sehemu moja tu.
Kwa upande wangu hiyo usema ukweli ni private. I mean kwamba ni kitu ambacho mpaka sasa hivi ni kitu ambacho kinanisumbua sana. Lakini na imani kwamba kila kitu kitakuwa kipo vizuri. Lakini kwa upande wangu sisi kazungumza chochote kuhusiana na hilo swala. I mean kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi, ya sisi ni wanadamu, tunakutana na changamoto nyingi sana, tunakutana na mambo mengi, tunafanya mambo mengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari ushafanya sawa, ambavyo sio vizuri hata kwa mtu mwingine au ushamfanyia mtu sawa, ambavyo unaweza ukatamani kwamba yani hata siku zirudishwe nyuma, at least kidogo utengeneze mazingira yao, kila kitu kiwe vizuri, alafu tena maisha yaendelee.
Ukarekebisha ya.
Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, ndo ile tayari ndo ishakuwa. Kwa hiyo huwa sipendi sana kuzungumzia kwa sababu naamini kwamba siku zote kosa ni kosa. Ya, likiwa kosa tayari ni kosa. Hivyo yani.
Wewe unarekebisha wapi mwanetu? Yaani wewe unaanzia wapi kurekebisha?
Nikiambiwa nirudie miezi ambayo ilipita kwa mwaka huu au vipi,
Yaani wewe kuna jambo moja tu mwaka huu ambalo unatamani ulirekebishe.
ambalo alikwenda sawa,
Moja tu.
ambalo natamani nirekebishe,
Ukipata chance unaanzia wapi?
nikipata bahati ya kurekebisha. Sasa mambo ni mengi.
Moja tu, jambo moja.
Jambo moja sema hayo hata yasirekebike, ila hayanipi pressure. Ila ingekuwa ni kurudi miezi iliyopita ili nirekebishe jambo fulani, hapo ningerudi.
Mi kuna meseji niliipuuza ambayo ilinikosti hela. Yaani ningeijibu ningekuwa na hela mpaka dakika hii, lakini nikaikosti, bahati ikaenda kwa mtu mwingine. Hicho ni kitu ambacho natamani nikipata nafasi nikafix basi angalau ule muda nijibu ili nipate hiyo hela. Lakini anyway, kila kitu kinatokea kina sababu zake, kila kitu kinatokea kina reason za kwa nini kimetokea.
Okay, labda tukupe basi miaka 2 nyuma uko urudi uende urekebishe mambo yako yote ambayo hayakwenda sawa.
I see. Naenda nikirudi kule, kuna baadhi ya watu nitatoka ndani ya maisha yao.
Wewe unaanza na lipi hapo kwanza?
Kuna watu ambao walinichelewesha, kuna watu ambao naweza sema walinifanya nisione kesho. Niliwaendekeza, mwisho wa siku wakafanya nisione kesho. By the way, haina shida, yameshatokea, acha maisha mengine yaendelee. Yeah. Baada ya kumalizana na hiyo issue, ngoja tuangalie hili lingine hapo. Okay? Mvua zimeanza. Nafikiri masika yameanza. Unadhani kitu gani ambacho unaweza ukafanya sasa hivi ili kuondokana na hii changamoto hii? Si unajua kama jana na juzi, Kuna mishe nyingi zimekwama. Unaweza kuvaa gambuti, unaweza kuvaa sweta, unaweza kutembea na mwamvuli hapo.
Kama naweza. Ila kila kitu kinawezekana. Ni maamuzi tu ya mtu.
Ya, kuna watu wanasema mimi hata kiatu cha kufunika kama hiki siwezi. Nini mzee wa ndala? Sasa mvua ndo inanyesha kama zilizopiga hapo jana. Ushi, how do you feel? Wewe unafanyaje?
Unajua siku zote kama jinsi tulivyotofautiana nyuso zetu ndio jinsi tulivyotofautiana kila kitu. Kwa hiyo kila mwanadamu ana ile wanasema style ya maisha yake, anajua kwamba anaishi vipi. Kwa upande wangu mimi kwanza, yani usema ukweli mimi serious, mimi sipendi sana mvua. Yani serious, mimi sipendi mvua. Kwa sababu yani mvua ni moja kati ya vitu ambavyo sometimes huwa vinanifelishaga mimi kwa upande wangu sana. Unajua naweza nikaplan, mfano naweza nikaplan. I mean kwamba kesho yawezekana labda kuna sehemu nataka nifanye au kuna kitu nataka nifanye, umeona?
Kuna mishi unataka upige sehemu.
Lakini mvua ikaja ikafanyaje, ikawa imeharibu kila kitu.
Hapo nikuchekeshe.
Kwa
Juzi tulikuwa na program ya kwenda kupiga picha sehemu.
yeah.
Mteja amejipanga kule fresh, saa 10 mvua hiyo hapo. Na ndio muda ambao tulikuwa tumepata. Sasa basi okay, maana tufanye kesho asubuhi.
Umeona? By the way, so mvua
Ile ile asubuhi tena mvua ikaanza.
Unajua
yani mvua ni moja kati ya vitu ambavyo yani mimi kwa upande wangu sivifagilia hata kidogo, kwa sababu yani hicho yani ndo sababu kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana sometimes japokuwa hata kama kipindi cha mvua kikianza kama hivi, kuna ile kujiandaa kweli, sometimes tupate nani, unaweza uka plan upate nani zile gambuti nini, upate nani mwamvuli, vitu kama na hivyo.
Upendeze mamvuli.
Lakini japokuwa hata kama vitu vyote kama unavyo, unakuwa kama vile unatembea na mizigo sasa, kwa sababu huwezi ukajua kama mvua inakukuta sehemu gani au inakukuta wapi na inaisha saa ngapi.
Sasa unakuwa mzigo sometimes. Mzigo na inaisha saa ngapi? Au ni kwa sababu kwenye simu zetu hakuna zile app za hali ya hewa, unajua hivi leo kutanyesha au vipi?
Umeona? Ya, hiyo inakuwepogo, lakini katika nchi za wenzetu huko walotutangulia mbele za haki huko kwao na watu mawinguni huko, umeona?
Wanajua mawinguni huko nchini mawinguni.
Wenyewe waga wanajua, wanaelewa, wanajua kabisa leo kutakuwa kuna joto, kesho kuna mvua, kesho kuna snow, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wanaelewa kwamba kila mazingira yanavyokuja, anajua kwamba anajiandaa vipi.
Lakini tajiri yupo. Tajiri yupo, gambuti zitakuja soon. Mimi
mimi kusema ukweli mimi napendaga sana mvua. Ila mimi sipendagi tope tu.
sasa mvua, unapendaje mvua afu usipendi tope?
Yaani ni sawa upende boga alafu upende na ua lake.
Afu unachukia maua. Hebu funguka kwanza hapo. Why upendi tope na kwa nini unapenda mvua?
Mimi hilo fumbo lenu sijui la boga ni napendaga tu kuona vimepamba lakini sivipendagi.
Kwa hiyo hata boga upendi, tope upendi, mvua unapenda, sawa.
Napendaga vinavyopamba. Napenda mvua ila sipendi tope.
Hivi sababu moja tu ufanye upende mvua ni?
Mfano mimi nipende mvua. Sababu moja, kuna kipindi niliwahi kuachwa peke yangu. Yaani nakumbuka ilikuwa ni 2010. 2010 mamangu akaniacha peke yangu mimi mwenyewe. Afu akaondoka, mimi nikadai kwamba nimfuate.
Okay.
Maana alikuwa na baa bandarini kule.
Yeah.
Sasa mimi akaniacha peke yangu. Yaani hataki mimi nimfuate kwa sababu ya makosa fulani ambayo niliwahi kuyafanya. Sasa baada ya kukataa, sasa mimi nikawa sina ujanja, sijui nitafanya nini, afu nikiangalia hakuna majirani, afu mimi ni mtoto ambaye nilikuwa nazuiwa sana kucheza yani. Muda wote nipo.
Kwa nini ulikuwa mtundu sana au?
Yaani hata mimi sijui nikwambie nini. Maana mimi niliwahi kuishi mimi na mdogo wangu tu wa nyuma yangu, ndio tuliwahi kuishi sisi wawili tu. Wengine wote walikuwa sehemu nyingine. Sasa wakaenda naye, wakaniacha mimi peke yangu.
Wow.
Hamna majirani, nitacheza na nani? Lakini mvua ilivyonyesha sasa nika enjoy, na ndio maana mimi napendaga sana mvua.
Ukaenjoy. Au
Ila kwa sababu ni mjini afu tena kuna upango nini, hamna tope.
hamna tope. Ah, kwa hiyo
Na ndio maana ikawa mimi sababu ya kupenda mvua, ila tope sitaki.
ukachukia tope. Sawa, ndo tupo kwenye tope right now, inabidi ukubaliane na kila unachokiona au sio?
Mimi sio kwamba eti sitokubaliana, lakini kwa mazingira ya hapa mvua ikinyesha, kwa kuwa mimi kila kitu kipo ndani, na ikiwa mimi nimelala, nitaamka kila kitu kina na fix momo ndani, ikiwezekana natoka nje.
Okay. Yeah. Hatuwezi kumaliza huu mjadala bila kuzungumzia swala moja kwamba Tumewapoteza vijana wetu mwaka huu wa kutosha kutokana na ajali za barabarani, hasa zikihusisha bodaboda. Shida ni nini hapa kati? Wewe unatafakari sana. Shida ni nini? Hem, tuambie bwana.
Shida ni nini? Shida inatokana na vijana wetu wenyewe afu. Unajua kuna ile mimi nisikudanganye kitu fulani, mdogo wangu mimi yule wa kiume huwa anapenda sana kuchezea michezo ya baiskeli, afu anakuwa ananyoa tairi zote hivi. Sasa wakawa wanamwambia hivi, hiyo michezo achana nayo kwa sababu ukiendelea hivyo mtu anaweza kaja akakuingizia kitu fulani na kuja kupata kitu fulani.
Macho ya watu. Okay.
Ukapata kitu fulani then hicho kitu ikawa yani baiskeli ndio ikawa ni sababu, kumbe kuna vitu Kwa hiyo sometimes kuna ule ujuaji unajifanya wewe ndo unajua sana.
Kuna mtu kashafanya ya kwake. Wewe ndo unajikuta doni.
Unajua sana kuendesha pikipiki nini, kumbe anashinda kujua hata mimi mwenyewe hapo naiendeshaga, afu ananiwekea jeuri. Afu mbaya sasa akaja mtu kazi zake, unajua kila kitu bwana, mpaka mtu mimi ni kuingilia kwenye mambo yako. Sawa.
Ngoja.
Na kama sipo sahihi ni wivu,
Ushi ni boda mstaafu.
atatuambia.
Moja kati ya watu ambao walistaafu kupiga ruti barabarani. Ulistaafu mwanetu au uliachana na ulikuwa uingii barabarani? Ulijua tu kaka zako pembeni au ulipiga ruti kabisa za kutosha uka? Tupe uzoefu kwanza.
Yeah, kwa upande wangu naweza nikasema kwamba nilistaafu kwa sababu ni kitu ambacho nilifanya baada ya miaka 2 na ni kazi ambayo nishawahi kuifanya pia.
Okay.
Unajua sometimes yani barabarani kuna vitu vingi sana ambavyo mtu ukiwa wewe sio bodaboda huwezi ukajua. Na siku zote unaambiwa kwamba vyombo vya moto sawa, kitu chochote ambacho kishaanza kuwekwa mafuta ni vitu vya wazungu hivi, kinaendeshwa kupitia nani vitu kama na vile, umeona? Uwaga kinaomba elimu, sawa? Kinaomba elimu, usome, ujue sheria zote za barabarani, ujue barabarani kuna sheria zake.
Yeah.
Sasa ukija ukiangalia kwa hapa nyumbani kwetu hiyo haipo hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinavyosababisha ajali zinakuwa ni nyingi sana. Kwa sababu gani? Utakuta kuna mtu, yani mimi ndo najua kuendesha pikipiki. Kwa hiyo nikakuchukua wewe bwana Brother Laston, twende hivi. Tunafika uwanjani, bwana unaona hapa ndo hivi, hapa ndo hivi, hapa ndo hivi, hapa ndo hivi. Basi ukichomoa, ukifika mbeleni, ukitoka hapo ukifika nyumbani, ukitoka nyumbani umefika store, basi umemaliza. Umeona? Kesho na wewe tunakuona barabarani.
Na mimi naanza
Kwa hiyo sheria za barabarani unakuwa huzijui kwamba nikiwa nipo sehemu fulani natakiwa nifanye hivi. Ile elimu huna, umeona? Nikifika sehemu fulani natakiwa nifanye kitu fulani. Nikifanya hivi nitakuwa nimekosea, nikifanya hivi nitakuwa nipo sahihi. Kwa hiyo nina imani kwamba elimu zingekuwepo zile wanaita driving school, sawa? Nani zile shule zingekuwepo, amini kwamba sidhani kama ajali zingekuwa kama jinsi zilivyo mpaka sasa hivi.
Wow.
Kwa sababu kwa hapa nyumbani ukimuuliza bodaboda yoyote yule, sawa? Bwana tunaomba utuonyeshe leseni yako, hana leseni. Sawa? Ukikagua ni wachache sana ambao wamesomea udereva na wakawa wamepata leseni, ni wachache sana kwa sababu hizo opportunities zilitokea hapa, watu wakapewa nafasi za kusoma wakapuuza.
Wakapuuza wengine.
Sasa hivi madhara yake ndo kama jinsi ambavyo unavyoziona kwamba watu wanakufa kama kuku, leo ajali, kesho ajali, kesho kutwa ajali. Na siku zote sehemu ambapo kuna watu ndo huwaga sometimes kunazalishwa vitu vingi sana. Utasikia kwamba karogwa, si vitu gani, mambo gani, zile ni imani zao. Lakini mimi ninachokiamini, naamini kwamba mtu ukiwa una elimu na unajua kwamba sheria za barabarani zikoje, sidhani kama kuna siku ambayo unaweza ukapata ajali. Kwa sababu mfano ni kwangu mimi mwenyewe binafsi, nimefanya kazi ya bodaboda miaka 2, sikuwahi kupata ajali. Umeona? Niliwahi kuendesha pikipiki. Ndo sehemu kubwa ambapo kuna magari yanapita kibao, umeona?
Pikipiki milioni,
Milioni, hivyo pikipiki milioni, magari milioni zinapita kwenye barabara moja, bajaji milioni.
bajaji milioni, watu wa mguu milioni, baiskeli milioni.
Lakini hivyo yani, umeona? Hivyo yani. Lakini kwa sababu nilikuwa nazijua sheria za barabarani, naelewa, najua nikifanya hivi ni makosa, nikifanya hivi ni makosa. Kwa nilikuwa natembelea pikipiki, sawa, ndio ulikuwa ni usafiri wangu, natembelea pikipiki asubuhi mpaka jioni, narudi nyumbani, na sikuwahi kupata ajali baada ya miezi 4.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo sometimes hiyo inakuwa ipo hivyo. Kwa hiyo
Kumbe tuna mwalimu hapa afu hatusemi.
yeah, no, tofauti na walimu, yani katika ule uelewa ambao mimi ninao, nina uwezo wa kumwelekeza mtu kitu, sawa, at least kidogo akatoka na kitu fulani, sidhani kama anaweza akawa kama vile mtu ambaye hajaelekezwa kitu chochote.
Yaani
Lakini hizi ajali kwa hapa nyumbani kwetu sometimes zinakuwa zinatokea kwa sababu kutokana na vitu kama na hivyo. Cha kwanza, watu hawana elimu.
Cha pili ndo hiyo hiyo, una elimu, hujafundishwa jinsi gani ya kuendesha pikipiki, sheria za barabarani, alafu unaendesha pia chombo cha moto ukiwa umelewa. Umeona? Yaani hapo umeshapiga zako vyombo sawa, zimekukaa sawa vizuri kichwani, basi usukani unaushika wewe.
Tayari sana. Kisha unakimbiza tena spidi moja.
Umeona? Ndio kitu kama hicho, kwa sababu mtu akishakuwa amelewa hata ukimbize pikipiki vipi, utaona kwamba haikimbii.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo sometimes unakuwa unaona kama haiendi na ndio inaenda sasa. Kwa hiyo ukija ukiangalia pia sheria za barabarani zimekataa hivyo, lakini kwa sababu huna elimu hujui hivyo. Umeona? Kwa hiyo sometimes hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha sana ajali zinakuwa ni nyingi sana hapa nyumbani kwetu. Lakini na imani kwamba watu wakipata shule, wakisoma vizuri, sidhani kama ajali zinaweza zikakwepa.
Yes bana. Yeah.
Okay, labda nikuulize swali. Ulisema kuwa ni mazingira tu ya hapa nyumbani ndo mabodaboda wanakuwa hawana hiyo elimu. Hivi mjini nao hiyo elimu wanayo au vipi? Au inategemeana?
Unajua kuna zile ajali ambazo zinaweza zikatokea. Ajali ni kitu ambacho kipo, sawa?
Yeah.
Na sio tu kwamba kusema labda ni hapa ni wapi, lakini za hapa zimezidi. Na ukija ukiangalia sometimes kama kuna ndugu yetu ambaye katika miezi iliyopita hapa tulikwenda kumzika, sawa? Alipata ajali, hakugongana na mtu, sawa?
Yeah.
Hajagongwa na mtu, mwenyewe akiwa anaendesha. Kwa hiyo ile inatokana kufuatana na nini? Ile elimu hana.
Yes.
Kwa baadhi ya fununu za watu walivyokuja kuzungumza, ikaja kugundulika kwamba alikuwa amefanyaje?
Yeah.
Alikuwa amelewa.
Stori za wambea.
Umeona? Alikuwa amelewa. Kwa hiyo ile ni kwa sababu hana elimu. Kwa hiyo kuna ajali zingine ni za kujitakia. Umeona? Lakini sidhani kama sehemu zingine ambazo kwa mtu ambaye ana elimu, sidhani kama anaweza kaendesha chombo cha moto akiwa amelewa. Sidhani kama inawezekana. Sidhani kama kuna sehemu ambapo anahisi kwamba kuna bumps, akaja speed huko na kati kabisa anaona kuna bumps na pale kuna zile alama za barabarani zinamwambia kwamba hapa kuna bumps, kwa hiyo huwezi kaendesha speed. Umeona? Na kitu kingine ni kutokana na mazingira hapa nyumbani kwetu, kwa sababu katika sehemu zingine ambazo kuna barabara za kuendelea, utakuta barabarani kuna zile bango, zile speed limit. Kwanza sehemu hii hapa mpaka sehemu fulani unatakiwa utembee speed kadhaa.
Yeah.
Sehemu fulani mpaka sehemu fulani unatakiwa utembee speed kadhaa. Sehemu fulani kuna kona, sehemu fulani kuna hivi. Kwa hiyo vile ni vitu vya kuzingatia, lakini kwa hapa nyumbani kwetu vitu havipo. Viliwekwa, lakini tena sisi wenyewe ndio walikuwa watu wa kwanza kuanza kuvingoa.
Kuvitoa watu sasa, yani watu sasa.
Umeona? Kuvingoa tunaifanyia. Kwa hiyo sometimes hiyo inatokana na hivyo. Elimu inakuwa ni haba sana kwa hapa nyumbani kwetu, ndio maana sometimes kwa upande wangu mimi na taswira yangu.
Yes, anyway, next issue tunajadili bodaboda.
Yeah.
Yani next issue ni bodaboda tu. Tupo na tuna dereva mstaafu hapa atatusaidia uzoefu, lakini tutajaribu kumpata bodaboda mwingine ambaye yupo active tuweze kulinganisha, tuone kwamba nini ni nini na tunafanya nini kuweza kupunguza hizi changamoto. Tumalizie leo hivi. Mimi nataka nikuachie story kwamba ex pekee nitakayerudiana naye bana ni iPhone. Wengine mtanisamehe. Naitwa Raston 4G, niko na wanangu hapa. Walker Style.
Ushi Gang, Mr.
Ush.
Timberland, yeah.
Tunazingatia mguu siku hizi. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.